Kidogo tu mnikubalishe ya kinyumbani. Sisi hatuna ubaya na mtu yeyote, lakini kama tulisema sisi ni viongozi, na mimi mnajua siongei kila siku, si ndio? I can tell you the entire of this year sijaingia kwa TV kufanya interview mwaka mzima, na mimi governor, I haven't, si ndio? Mimi sijafanya interview, lakini nikikuwa katika kazi watu wa runinga huja, mi wa kazini. Nimesikiza mwaka moja, nikafikiria, nikaangalia, nikaevaluate na kusema tu na roho safi. Ukiangalia mwena ũcio ũngĩ, mwena ũcio nĩ gũte. Ukweli wa mambo, nisikakudanganye. Wacha nikuulize wewe, unataka kuanza kusimama kitu ukijua utashindwa? Leo ukianza kusimama ujue hakuna mahali utaenda, utoe pesa zako kwa mfuko uende ukasimame. Si mtu ujipanga safari na sio anything. Look at ile excitement ya kitambo. Kuna wale walikuwa wamekasirika na nilisema hivyo, we understand, lakini hatuwezi ishi hapo. I feel you, si ndio? Lakini hamwezi ishi hapo, lazima tusonge mbele. Hivyo umesikia ati lazima tutengeneze njia ya kila mtu wa Mount Kenya. Hiyo haiwezi fanya tujitupe tuende opposition. Sisi ndio sasa tukua kwa barabara tukipigwa na tear gas kama wale ambao walikuwa wamezoea, hata hao wamekataa kurudi opposition, na huko ndio walikuweko, wametusukuma, wako ndani ya serikali, ati na sisi tunatoka tuende opposition.
Mimi ndio huko nimekataa, sirudi barabarani.
Sasa angalia, wenyewe wamekataa, wanasema wanaingia broad based, na sasa sisi ati tutoke tushinde kwa barabara, na wale wenye unafuata hawana plan, they don't have it. Na mimi mahali niko, I was in the 2013 campaign. Huko nyuma najua campaign ya national inapangwa namna gani and what is required. 2017 I was there, national, and 2022 I was there. It's not a joke to run a campaign of a country. Na sio kura zetu za Wakikuyu peke yake. Lazima ushirikiane na watu wa Coast, Western, Kambani, wapi. Na nyinyi wenyewe si kura za testing zilifanywa? Si mulijionea? There is no explanation. Mtu asikaseme ati oh, pesa ilitumiwa. Kwani 2027 kutatumiwa nini? Na bado when people start competing it's going to be very serious. Na mimi siongei kwa sababu ya kupendwa ama nikose kupendwa. I speak the truth. I will be in government if I'm the last one in that government. And I will tell you, kuja muniulize on August 11th, 2027. Sikutakuwa kumetangazwa kwa sababu uchaguzi utakuwa August 8th. Si ndio? August 11th. Bado nitakuwa hapa nikingojea incoming governor. Mimi nishafanya two term zangu. Si ndio? I'll be here. Wale ambao wananiangalia wakinishuku, look at my track record. By God's grace, I've never been on a losing side. And that's why I don't talk often. But when I do, look, I'm the first woman to be elected twice in Kenya. And the first woman to be elected governor in the mountain. And the first woman to be elected twice in this mountain. Kwena kaũndũ njũĩ. Ndigĩkorwo atĩ ndĩ mũgĩ mũno no Gũtingĩaga kaũndũ kanini njũĩ kana atĩa?